Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Exclusive kabisa kwa klabu inayofanya usajili wa chini kwa chini tofauti na klabu ya Yanga. Hii ni klabu ya Simba ambao haina haraka na usajili, wanafanya mambo yao kimya kimya, mdogo mdogo, tofauti na Yanga walipofanya usajili wao. Bana, wamedondosha kifaa kingine. Tuliona wameanza na John Raphael Bocco, lakini wakatuthibitishia kumsajili, kumwongezea mkataba Erasto Edward Nyoni. Tumeona Mkude naye kaongezea mkataba, lakini leo bana wamedondosha kifaa kingine. Naitwa Rehema Kavishe, nitaka kuletea taarifa hii. Unaambiwa uongozi wa Simba leo umemtangaza rasmi aliyekuwa mlinda mlango wa Yanga Beno Kakolanya kujiunga na kikosi hicho msimu ujao kwa kumpa kandarasi ya miaka 2. Kakolanya alivunja mkataba wake na Yanga kwa kudai stahiki zake. Tuliona akiwa amezungushwa huku na kule, hatimaye akawa mchezaji huru na Simba wameona uwezo wake na hatimaye wamemsajili. Hatimaye sasa Simba inakuwa na magolikipa watatu ambapo ni pamoja na Aishi Manula na Deogratias Munishi ukimjumlisha na Beno Kakolanya. Bana, endelea ku stay tuned na Dream Online TV kwa kukuletea exclusive zingine kutokea klabu tofauti tofauti kwa usajili unaoendelea katika dirisha hili kubwa la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Naitwa Rehema Kavishe nilikuletea taarifa hii. Endelea kusubscribe, lakini hakikisha pia una like na kuacha maoni yako hapo chini. Je, Beno Kakolanya anastahili kuwa Simba au astahili? Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo live kabisa.